Ndugu wapendwa, tunaendelea kupata madini yaliyopo ulimwenguni yaliyofichwa na wanajiita wenyewe idara za siri, ambao ni serikali kubwa ulimwenguni, serikali zinazoongozwa na mademoni ambao ni wazungu pamoja na mababariani wenzao. Walao Afrika wanaifanya ardhi yao, watoto wetu mali yao, mashamba yetu mali yao, madini yetu ni mali yao, na akili zetu nazo wamezichukua. Kwa hiyo sasa hivi Waafrika sisi watumwa wa wakili, si watumwa wa minyororo. Kwa hiyo tunafungwa minyororo kichwani, hatujafungwa minyororo miguuni wala mikononi. Kwa hiyo sisi tunashindwa kujielewa. Mwafrika akijitokeza kuwasaisha Waafrika wenzake wanambeza, wanamtolea maneno makali, lakini ndio ilivyo duniani, huwezi kukubalika na watu wote, ila na appreciate wote wanaonikubali. Afrika tulianzia mbali, lakini usaliti ndio uliotufikisha hapa. Kama nilivyosema, Lumumba aliuawa kwa usaliti wa Afrika. Ethiopia ilivamiwa kwa usaliti wa Afrika. Zimbabwe imeanguka kwa sababu ya Afrika. Wakati huo ilikuwa inaitwa Great Zimbabwe. Zimbabwe ikafeli, Kebeti ikaanguka, Afrika yote ikavamiwa na wazungu. Wazungu wakaita mkutano Berlini mwaka 1884 kwa ajili ya kuigawa Afrika pendwa, kujigea wao wenyewe iwe mali yao, wakajikatia vipande wanavyotaka na kuweka mipaka yao ambayo haijatusaidia kitu zaidi ya kutuangamiza, kututoa katika akili na chuki na kubeza. Hii si sawa. Afrika inabidi tuamke, tuwe wamoja, tuungane. Huu ndio udugu ulipo, na sisi ndio baba na mama wa ardhi zote. Ardhi zote duniani wa Afrika tumekaa na tumeongoza ulimwengu mpaka hao waliokaa mkabkazoe wazungu wakaja katika ardhi zetu na wakatupora wakakaa wao. Europe si ya mzungu, Europe tuitawala sisi black men. Asia, utawala wa kwanza wa China ulitokana na Mwafrika. Sultani ya Mali kutoka India alikuwa mtu mweusi kutoka Ethiopia. Wagiriki ni ardhi yetu, wanaabudu mungu mweusi anaitwa Zeus, mungu mkuu katika mlima Olimpiki, mwenye miungu mingine wasaidizi 99, akiwepo mwanawe Nike. Nike ni son god, Nike ni son of Zeus. Kwa hiyo ninawaambia Waafrika tuwe pamoja, tupambane vita hii mpaka mwisho. Ukombozi unakaribia. Shalom.